Ziara yetu ni ya kimichezo. Tumekuja jijini Mwanza kushiriki mchezo na timu ya Mwanza Veterani. Lengo ni kuhamasisha michezo na kuboresha undugu, kufahamiana na kutengeneza connection mbalimbali katika mambo mbalimbali. Tumefika hapa toka siku ya Jumamosi, tutashiriki mchezo leo Jumapili, na kesho Mungu akipenda tutatembelea baadhi ya sehemu hapa za kitalii jijini Mwanza, and then tutafanya safari ya kurudi nyumbani Kaliua. Nafikiri zinaleta tija ya kufahamiana, kuendeleza undugu, lakini kuhamasisha ili vyombo vinavyosimamia michezo vinaweza vikaanzisha ligi ya kiveterani, ikaendelea kuboresha michezo kwa wana michezo waliokuwa wacheza zamani, wanaoendelea sasa hivi wakapata experience kwa ambao walikuwa wacheze na wanaocheza wakaendelea kukumbushia baadhi ya matukio wanayoyafanya ya kimichezo. Nafikiri ndio lengo kubwa. Kusimamia michezo kama vilishaonyesha nia ya kutaka kuwepo kwa hiyo ligi, nafikiri vingejaribu kuongeza kasi kwenye mchakato ili maveterani na wenyewe waweze kuenjoy mpira kwa level ambayo iko sasa hivi. Maanake level sio ya kishindani, lakini ni level ya kishindani kwa veterani wakutana wenyewe kwa wenyewe, nafikiri watafurahia kwa pamoja. Imeanzishwa 2015, imeshafanya mambo kibao au mengi, lakini moja ni kuzidi kuongeza exposure kwa baadhi ya yetu pamoja na kutangaza pia wilaya kwa ujumla, kwa maana ya Kaliua, pia kuonyesha kwamba watumishi ni wapenda michezo na wapenda burudani kwa ujumla. Kwa hiyo lengo ni kubwa za kutoka kwenye safari, kualika timu mbalimbali kushiriki katika michezo. Yote hiyo pamoja, kubwa ni kuimarisha undugu na michezo kwa ujumla, ili vijana wanaochipukia sasa hivi wazidi kuupenda mchezo wa mpira. Kwa vijana na wazidi kuhamasisha wapende mpira. Kupenda mpira, mpira unahitaji nidhamu, unahitaji commitment. Ukiwa na kipaji bila kuwa na nidhamu sio rahisi kufanikiwa. Waliofanikiwa kwenye michezo wanaupenda mpira, wana nidhamu ya mpira, wana nidhamu pia nje ya mpira. Kwa hiyo kila kitu ni nidhamu na kujituma katika michezo. Kwa hiyo vijana tunawasihi waendelee kupenda michezo, kushiriki na kujitokeza kwenye matamasha mbalimbali ya kimichezo.
Lakini tuna mafanikio makubwa sana. Kwa Mwanza mara ya kwanza tumekuja, lakini tushashiriki mashindano ya veterans ya kitaifa ambayo yalikuwa yanafanyika Dodoma mwaka juzi. Tulienda tukashiriki, tukawa washindi wa pili. Lakini pia mwaka juzi tulicheza na wabunge Dodoma, tukaingia bungeni, lakini tukacheza na wabunge, tulifungwa goli 2-1. Lakini sasa tunakuza vijana kama unavyoona, kesho tutakuwa Nyamagana. Tunashukuru sana, timu yetu inaendelea kujijenga, tuko vizuri, tunaendelea kuhamasisha vijana ili wachane na mambo mengine ya ajabu, ili tuendelee na michezo kama hivi unavyoona. Tuko na vijana wengi sana, tumekuja na mabasi mawili hapa, tumekuja na costa moja tu, lakini na costa nyingine tumeipaki nyumbani kule guest ambayo tunaitumia. Tumekuja na vijana kama 20 na sisi veterans tuko 25. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwanza Veterans, mmetupokea vizuri, tunaendelea kudumisha undugu. Mashindano yanaendelea Dodoma, tunaamini huu mwaka kesho, next year tutakuwa pamoja tena, tunaamini na nyie mtakuwepo, mtashiriki, kwa sababu ushirikiano wa Kaliua Veterans na Mwanza Veterans, wengi ambao wanacheza Mwanza Veterans ni watu ambao tumecheza nao kwenye mashindano mbalimbali, mashuleni, chuoni, tumecheza wengi, tunafahamiana sana. Kwa hiyo naamini huu ndugu ndio umeanza kujengeka leo. Ulikuwa wa muda mrefu, lakini kwa sasa umeanza kujengeka leo. Tutakuwa wageni sana hapa Mwanza na nyie karibuni sana Kaliua. Kwa mwaka huwa tuna mechi 4 za kutoka nje ya mkoa. Ina maana tunatoka Kaliua tunaenda mikoani mechi 4 kila mwaka. Hiyo ni kalenda yetu kwenye katiba. Kwa hili ndio lilikuwa shindano letu la mwisho Mwanza. Tulianza, tulienda Dodoma, tulienda Singida, tukaenda Kigoma, tumemaliza Mwanza. Mwaka kesho tuna Arusha, tuna Tanga, tuna Zanzibar, afu tutakuja tutamaliza Mbeya. Kwa hiyo tuko na mikakati hiyo, kila mwaka tuna mashindano 4 ya kutoka. Ila ya nyumbani sasa tunao mengi sana. Tuko pale Tabora, kuna Uhuru Veterans, kuna Nyanyembe, wote hao tunashiriki nao mabonanza yale ya nyumbani tu.